Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Daktari Frederick Onael Shoo amewaonya vikali wajumbe wa mkutano mkuu wa 21 wa kanisa kutofanya kampeni ili kumpata mkuu mpya wa kanisa na badala yake wamwombe Mungu ajichagulie mwenyewe. Amesema hayo katika hotuba ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa 21 wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ulioanza tangu Agosti 21 mwaka huu kwa ibada maalum ya kusherehekea miaka 60 ya kanisa hilo. Askofu Daktari Shoo amesema kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wanapaswa kuogopa na kutokutoa au kupokea pesa yoyote kama njia ya kuwashawishi kupiga kura kumpata mkuu mpya wa kanisa.
Kusije kukatokea mambo ya kampeni kwa kuwa tunao uchaguzi. Yasije yakasikika yale ambayo yanasikika nje katika maeneo mengine ya uchaguzi, ya kwamba eti sikie kwamba oh, pale kwenye mkutano mkuu inatembea pesa, inatembea rushwa ili kumpata mkuu wa kanisa mwingine. Nimesema ninawaonya, lakini ninawasihi katika jina la Yesu, hilo lisitendeke mahali hapa. Injili ya Marko akasema akawaita mmoja mmoja yeye kwa kadri alivyowataka yeye au kwa jinsi alivyopenda yeye. Kwani tusimwache yeye apende?
Kutoka jijini Arusha ambapo unafanyika mkutano mkuu wa 21 wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.